Hatuwezi kusema Tanzania kuna amani wakati watu wanatekwa, wakati watu wanaendelea kutekwa, watu wanaendelea kufanyiwa unyama na ukatili. Sasa hatuwezi kusema Tanzania kuna amani. Watu wanalia, machozi yao hayupo wa kuyafuta. Tuliowategemea wanaweza kuyafuta machozi hayo, ndio wanafurahia nafasi zao walizozishika, wanafurahia kile wanachokipata kwenye nafasi zao. Hatuwezi kusema kuna amani wakati wa mama wanalia watoto wao wamepotea. Hatuwezi kusema Tanzania kuna amani wakati wa baba wanatafuta watoto wao waliko pasipo matokeo. Watu wanadhulumiwa haki zao, watu wanateswa kikatili. Watu wakizungumza ukweli au kuonya au kushauri, ndipo mambo yanakuwa kwao ni magumu, wanafanyiwa mambo ya kikatili. Alafu bado useme Tanzania kuna amani. Hapana, Tanzania hakuna amani. Na tuna sababu ya kumwambia Mungu atusaidie. Tuna sababu ya kuomba toba pale tulipokosea. Tuna sababu ya kumwambia Mungu airejeshe nchi yetu tena. Lakini tunatakiwa tuelewe, tupo kwenye wakati ambao Tanzania haina amani. Tanzania haina amani. Na hii Tanzania ni tofauti na ile Tanzania ambayo tulikuwa tunajivunia. Sasa watu wanalia, watu wanateswa kwenye nchi yao wenyewe. Watu wanahangaishwa. Hivi siku tata mimi nazungumza hivi, wataanza kunitafuta. Unasema Tanzania kuna amani? Mimi nimezungumza hivi kwamba Tanzania hamna amani. Utekaji, watu wanatekwa. Kwa nini watu wanatekwa? Watu wanatekwa kwenye nchi yao, afu wanapotea, wanasema hawaonekani mahali walipo. Alafu bado unasema Tanzania kuna amani. Hivi mimi ninavyoongea hapa hakuna uhuru. Watu wanasema kuna uhuru wa kuongea. Kwenye katiba tunasema kuna uhuru wa Mtanzania kuongea. Wakati mimi napoongea hapa kuna watu tayari wanaanza kunitolea hata udende, wanatamani kunikamata, wanatamani hata kunifanyia jambo lolote. Na sasa nasema hivi kwamba Mungu atawalipa wote wanaofanya haya, Mungu atawalipa. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Chochote apandacho mtu atavuna. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unajivunia una nini, haijalishi. Mimi ni Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Mimi ni Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Chochote apandacho mtu atavuna. Tanzania tupo kwenye wakati ambao hatuna amani. Tunahitaji Mungu atusaidie, afanye urejesho, tuombe maombi ya urejesho kuirejesha nchi yetu ambayo tayari imepotea amani ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tunajivunia nayo. Wamama wanalia usiku na mchana, makanisa yanalia, hakuna amani. Watu wanafanyiwa mambo ya kikatili. Yawezekana haya tu tumefunuliwa, lakini kuna mambo yapo nyuma ya kapeti yanayofanyika ni hatari na nusu. Yanayofanyika ni hatari na nusu. Sisi tunayaona yanayofanyika hivi, yamechunguzwa na watu wanasema, lakini usikute nyuma ya kapeti kuna mambo ya hatari sana. Mungu atusaidie sana. My name is Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Ni kama nimekuja kama mjumbe wa Kristo Yesu, nimekuja kama jicho la Mungu, nimekuja kama mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, tuna sababu ya kupaza sauti zetu, tusinyamaze. Na ninyi mnaofanya hayo, malipo yake ni makubwa ambayo yatagharimu maisha yenu na vizazi vyenu na watoto wenu na nyumba zenu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.